Mtu mmoja amejeruhiwa katika maandamano eneo la Ekitale, kaunti ya Bungoma, kufuatia kifo cha mwanamke mmoja anayedaiwa kuwa muuzaji wa pombe haramu. Kulingana na mumewe marehemu Andrew Masai, maafisa wa usalama walifika nyumbani kwao masaa ya saa 6 jioni kwa msako wa pombe haramu, na walipokosa walimchukua mwanamke huyo ambaye bado alikuwa anauguza majeraha ya upasuaji.
Anashtukia wa askari wa kutoka Ekitale Center wamekuja watatu, ambapo walimkimbiza wakamshika kumweleza iko pombe kwa nyumba. Akasema pombe kwa nyumba hakuna. Lakini ilikuwamo hiyo kangara ya ng'ombe. Hiyo ndio walimkimbiza wakamshika wakamfurutia chini na kumkanyaka. Na hapo ndio alikuwa na kitonda, walikuwa amepasuliwa hospitali, ambapo wakati wakachanganyisha hiyo kitonda usi kakatika, alafu wakamlazimisha kuchota hiyo kangara, kamtembeza msituni msituni mpaka Kitale Center huko.
Anasema kuwa alienda kuwatafuta katika kituo cha polisi baada ya kupata ujumbe wa mke wake kukamatwa kutoka kwa wanawe. Alipowapata maafisa hao walimuitisha shilingi 10,000 kabla ya kumwachilia mkewe.
Nikawaeleza, wakaniambia nataka pesa shilingi 10,000 ndio tuachilie bibi yako, amekusumbua muda mrefu sana. Hapo sikukuwa na pesa shilingi 10,000. Nikaambia bibi, sasa mmefika karibu hapa, wacha uingie tu kwa police station, nirudi tena nyumbani nitafute pesa niongezee, nilikuwa na 2,000. Alafu nikarudi nyumbani nikatafuta pesa sijapata 10,000, alafu nikabarikiwa na rafiki akanikopesha 1,000 nikakuwa nayo tatu, ambapo hapo saa 12 nikarudi Kitale Center. Walichukua hiyo pesa na nikarudi na bibi nyumbani.
Akiwa amekumbwa na majonzi, mwanawe marehemu anatueleza jinsi kisa hicho kilifanyika. Kulingana naye, marehemu alikuwa katika hali mbaya ya kiafya na alipotoka kwenda kujisaidia wanao walipata akiwa amepoteza fahamu, ila juhudi za kumpeleka hospitalini ziliambulia patupu, kwani aliaga dunia walipowasili.
Mimi nikapambana tu naye usiku kufika masaa 6 hivi, akasema enda unipikie strong tea. Nikampigia. Mama venye alikunywa tu hivi na akatapika tu yote. Saa 12 akasema anataka kwenda kujisaidia. Venye alienda kujisaidia akafika huko, akakaa huko muda mwingi. Tukasema huyu mama yani leo amekaa tu huko muda mwingi. Last born wetu ndo alikuwa wa kwanza kwenda kuangalia, akakimbia mbio akaenda kuangalia kacho, akapata
Kisa hicho kilisababisha wakazi kuandamana na juhudi za maafisa wa polisi kuwatawanya ziliambulia patupu na kupelekea kijana mmoja kupigwa risasi kichwani.
Sasa watu kwa venye walikuja hapa hivi kudemand haki yao, maaskari wakaanza kutawanyisha watu, wakaanza kushoot ovyo ovyo. Alafu kuna kijana mwenye anaitwa Kevo, ako na duka pale kwa spare part. Sasa kwa ile harakati niko sure tu ni alishoot hiyo risasi ikampiga.
Kulingana na OCPD wa eneo hilo Benjamin Kimwele, marehemu alikuwa amejihusisha na biashara za kuuza pombe haramu na maafisa wa usalama walikuwa wameenda kupiga msako na kumkamata akiwa na pombe haramu. Ameongeza kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini haswa kilichojiri na maafisa wote waliohusika wamekamatwa.
Na tumechukua hatua kwa wale askari na wanaendelea kuchunguzwa tujue ukweli, kwa sababu yale yanayosemwa na raia hatuwezi kuamini mpaka ichunguzwe. Tunauliza kwa sababu sisi watu wetu wa DCI wanachunguza. Kama kuna wengine wanaweza kuwa na habari zaidi, tunawa invite wakuje kuchunguza, lakini habari tulio nayo ni kwamba yule mama aliachiliwa kwa sababu ya ugonjwa na wale askari hawakuweza Kumweka ndani kwa sababu alipata kuona kweli alikuwa amefanyiwa operation.
Wakazi hao sasa wanataka haki itendeke kwa familia zilizohusika na maafisa hao kufunguliwa mashtaka. Kwa sasa mwili wa marehemu umepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Bungoma. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Belinda Mirembe.